Watu wengi hawajui kwamba mwanamke anaingia kwenye mahusiano na wewe akiwa na matatizo yake. Wengi sana wanaingia wakiwa na matatizo ya kiuchumi. Wengi wanaingia wakiwa na matatizo ya kihisia, ametoka kuachwa, ametoka kuumizwa, ametoka kutelekezwa. Ndipo anaingia kwenye mahusiano na wewe, ndipo anaona mbona mapenzi moto haya, mbona kama nipo kwenye dunia yangu, nipo. Wewe unatekwa hapo. Wengi wanaingia kwa namna hiyo. Sasa utajilinda vipi? Utajuaje kama huyu hajatoka kwenye kuumizwa? Utajua kama huyu hajatoka kwenye changamoto za kiuchumi? Utajua kama huyu hajatoka kwenye kusalitiwa, anakuja na maumivu yake ili apone kwangu mimi, alafu aondoke baada ya kupona? Utajuaje? Umeweka sheria zipi? Umeweka kanuni zipi za kujilinda? Umeweka njia zipi? Sasa wewe unaamini mahusiano yana formula, na unajuaje kama huyu ameingia na wewe kama amekuja kupona hapo? Utasema moyo wa mtu ni kichaka sijui nini. Sio, moyo wa mtu ni kichaka kwa wanaume mabwege ambao hawatambui kanuni za mahusiano, ambao hawatambui wanawake, ndio mioyo yao inakuwa kichaka. Lakini ukijua kanuni za mahusiano, ukijua maarifa, ukijua elimu, unajua kabisa huyu mwanamke alikotoka, kwanza ameumizwa, ana maumivu, afu anakuja kwangu kupona. Huyu amekuja hapa man, anataka uchumi huyu. Unajua namna gani ya kujilinda, unajua namna gani ya kushikilia, kwa sababu tayari unajua, tayari unakuwa unajua kivipi. Kuna jinsi ya kumfanya akwambie yeye mwenyewe, kuna jinsi ya kumfanya kuelezee yeye mwenyewe, kuna jinsi ya kumfanya afunguke mipango yake yeye mwenyewe, akijihisi salama kabisa na akijihisi kwenye amani kabisa, lakini kumbe anajiweka kwenye mtego wa kuachwa muda na saa yoyote, kwa sababu ameshaharibika. Sasa njoo darasani. Darasani ndiko utapata maarifa haya. Darasani ndiko utapata mwongozo huu. Darasani ndiko utapata hekima. Kwa namna gani unatakiwa usimame kama baba, kwa namna gani unatakiwa usimame kama mume, kwa namna gani unatakiwa usimame kama mchumba, kwa namna gani unatakiwa usimame kama msela kwenye mahusiano yako. Tukutane darasani, wanaume watawala.
Bali.